Ndugu mpendwa, kama vile neno la Mungu lilivyomfikia Zerubabeli liwali wa Yuda nyakati za kale ili alijenge nyumba la Mungu, muda ni kwako sasa.
Kanisa la Waadventista wa siku ya Sabato katika shamba la Kivu la Kaskazini wanakukumbusha ujenzi wa kanisa na ofisa kuu ya North Kivu Field.
Kazi hizi zafanyika wapi?
Kazi za majengo zaendelea katika mji wa Butembo Kyaghala kwenye makao makuu ya North Kivu Field.
Maendeleo ya kanisa ni jukumu langu na jukumu lako. Kwa hiyo nahitajika, unahitajika kutoa mchango wako ili kazi zimalizike.
Leteni zaka na sadaka, mali na dhahabu, jengeni nyumba ya Bwana. Nendeni milimani, leta kwa nyumba ya Bwana, zikafurike pomoni. Leteni kwa moyo bila kunung'unika, kutoa ni moyo ndugu.
Baba, mama, usikose kutoa mchango wako kwa sababu utabarikiwa kupitia kazi hizi, gisi wanavyosema wakuu wa kanisa katika jimbo la Kivu la Kaskazini na katika field yetu.
Sasa sadaka hizi tutazitoa wapi?
Mkristo mpendwa msabato, kumbuka kwamba sadaka hizi zatolewa kila siku ya Sabato na isiyokuwa Sabato mbele ya mchunga hazina wako na katibu wa zaka.
Kila Mkristo aliyebatizwa na hata wale ambao hawajabatizwa ni wahusika kutoa michango hii.
Hata Wakristo wasiokuwa wa Sabato ni wahusika katika kazi hiyo.
Kwa hivyo wewe usiyekuwa msabato unaweza leta mchango wako kwenye mkuu wa kanisa ama pasta aliye karibu yako, naye ataweza kukupa kibali ama resi itakayoonesha jinsi umetoa mchango wako.
Kutoa ni moyo ndugu, toa kadri ya mapato yako na utabarikiwa.
Leteni zaka na sadaka, mali na dhahabu, jengeni nyumba ya Bwana. Nendeni milimani, leta kwa nyumba ya Bwana, zikafurike pomoni. Leteni kwa moyo bila kunung'unika, kutoa ni moyo ndugu. Umebarikiwa mkono utoao kuliko ule mkono.